Kuanzia sasa hivi tegemea kumuona Nandy akiwa amesimama nyuma ya Rayvanny ambaye atakuwa amevalia shera jeupe lenye kupendeza sana, lakini pia tegemea kumuona Billnass akiwa amesimama nyuma ya Rayvanny mwenye kuvalia suti, nadhani itakuwa nyeusi hii yenye kumpendeza sana Rayvanny, na pete zikiwa zenye kumeremeta kwenye viganja vyao. Bwana, ni habari njema of course ambayo imetufikia siku ya leo, na hii inatoka moja kwa moja kwenye kurasa za wawili hawa wapendanao. Hapa ni Rayvanny pamoja na mrembo Fayma, ambapo wamekubali kile ambacho amekiomba Nandy kwa upande wao, kwa maana ya kwamba wao wanahitaji kuwa wasimamizi wa jambo hili. Hii story imekaaje? Mimi nikujulishe tu kwamba moja kati ya bahati ambayo wewe Mtanzania umekutana nayo na umegumiana nayo of course ni wewe kuwa mwana Hot Chamber. Hii inaweza kuongeza hata siku za kuishi kwenye familia yako. Niamini mimi. Bana, jana ni siku ambayo licha ya mambo kuwa mengi, Pasaka nini na vitu vingine, lakini wakarudia tabia ambayo amewahi pia kuifanya Harmonize. Nikasema hapa, Mwenyezi Mungu iepushe hii ndoa ya ndugu zetu na Ibilisi, kwa sababu moja tu. Harmonize amewahi pia kumwahidi Stan Bakora kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao watakaa siti ya mbele kabisa kwenye harusi yake kati yake yeye pamoja na Kajala Masanja. Leo kiko wapi? Ukifuatilia vizuri kwenye mitandao yetu ya kijamii utakutana na moja kati ya comedian wazuri kutokea Bongo. Huyu jamaa anaitwa Ndalo, ana kauli yake moja matata, anasema vina muda. Bana, Rayvanny na Fayvanny sasa hivi kilichobaki ni wao tu kufunga ndoa. Sijui kuna tofauti gani hapa kati ya kufunga ndoa na kubariki ndoa, especially kwa watu ambao wanakuwa wamezaa. Kwa wale ambao mnauelewa mzuri, mnaweza mkaliweka vizuri hili kwamba hili jambo huwa linaenda 1 2 3, na sisi tukapata nafasi kidogo ya kung'amua vitu hapa, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho amekiahidi kwa siku ya jana. Ilikuwaje hii story? Inabidi nikupitishe kwenye ukurasa wa Rayvanny, baadaye nikupitishe kwenye majibu na maombi ya Nandy, na then nikujulishe kile kitu ambacho amekijibu Rayvanny. Utaelewa kwamba harusi tunayo ama hatuna. Bana, nimejikuta na furahi tu leo. Hongera nyingi pia kwako wewe ambaye umepata nafasi ya kusherehekea sherehe za Pasaka na kufurahia pia ufufuko au vipi wa Yesu Kristo. Bana, mambo ni mengi sana, japo ilikuwa Pasaka yenye mambo mengi sana. Kina Diamond wamechafua mambo huko, si kitoto. Bana, tuendelee na ya kwetu leo. Mimi najikuta tu na furaha zangu hapa. Sema mimi pia ni moja kati ya watu ambao nimeenjoy cause amefufuka mkombozi au vipi? Lakini upande wa pili pia Ramadhani Karim inaendelea pia bana, au vipi? Ramadhani Karim huko upande wa pili bana, nikurudishe tu kwenye pages za watu wetu. Moja kati ya ndoa ambayo watu wengi wanaisubiri ni Rayvanny pamoja na Fayma. Licha wao kuzaa muda mrefu, kitaalamu tunasema jamaa zetu bana walidhini, kwa hiyo it's not a big deal sometime bana, kwa sababu ni kama tu ka formula fulani kapo sasa hivi Tanzania. Basi bana, Rayvanny hii kuna caption ambayo aliandika Rayvanny kupitia Instagram account yake, ambapo alikuwa ameposti video clip fupi ambayo inamuonyesha yeye na Rayvanny wakiwa wanasindikizana maeneo ya airport, na baadaye Rayvanny akaandika I miss you na kuomba urudi, akimaanisha Rayvanny, nimekumisi, naomba urudi. Na baadaye Nandy akatuma maombi yake hapa chini akasema, oya, sisi si ndio wasimamizi, ni kama vile Rayvanny alivyotuahidi. Yani anasema Rayvanny, sisi si ndio wasimamizi kama ulivyotuahidi. Hapa watu wengi wakagundua kwamba do, kumbe hawa jamaa wamechagua mpaka wasimamizi wa harusi yao. Mambo yako moto kweli. Rayvanny akasema Nandy, hiyo imeisha. Yani mimi nikujuze tu Team Paula kwamba wali tunao kwa upande wa Rayvanny pamoja na Rayvanny, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakiliomba liweze kutokea kwa sababu moja tu. Nimegundua watu wengi wanapenda sana kumuona mwanaume au mwanamke anarudiana na mwanaume ambaye amezaa naye. Yaani mwanaume unarudiana na mwanamke uliozaa naye, lakini pia mwanamke unarudiana na mwanaume uliyezaa naye. Hii nimeigundua, watu wengi wamefurahi sana kumwona Rayvanny amerudisha mapenzi kwa Fayma. Unafikiri kuna ubaya gani kwa Rayvanny kurudisha mapenzi kwa Rayvanny, na especially kwa muda mrefu ambao walikuwa wameachana? Kuna baadhi ya watu wanasema ni rahisi pia kusababisha maradhi hapa kwa mzazi mwenzako, kwa sababu unakuwa umemwacha muda mrefu na hapa katikati anaendelea na maisha yake mengine tu. Kuna watu hawaamini kama Rayvanny tangu aachane na Fayma alikuwa anatoka na Paula tu, hakuwahi kumchanganya na wanawake wengine. Hapa kidogo tuna mtihani.
Mimi nikujulishe tu kwamba endelea kuitazama Hot Chamber popote ambapo unaitazamia sasa hivi. Bahati niliyokujuza ni wewe kuwa karibu na kusubscribe chama lako ili hapa la Hot Chamber. Habari ni nyingi, mambo ni mengi. Subscribe kwa mara nyingine tena kwa msisitizo, ila utakuwa ume unsub, so usifanye hivyo bana. Mimi naitwa Sam, endelea kuenjoy.